Kuna waliojiunga na chama cha siasa ambao tuna ushahidi nao, na hawa waligombea. Mtu akishagombea na maana huwezi kuwa mwanachama wa CCM ukagombea kwa chama kingine. Kwa hiyo hawa kupitia halmashauri kuu hii moja kwa moja tutakuwa na azimio kwamba hawa wamejiondoa na tunawataka warudishe kadi zetu za CCM, kwa kuwa wao walienda kugombea kwa tiketi ya chama kingine. Kwa hiyo kwa mujibu wa kifungu hiki ibara ya 13 wamejiondoa nini? Wanachama. Na hapa ni tofauti na wale waliosaliti. Aliyesaliti tuna tuhuma zake, atasikilizwa. Lakini aliyeondoka kwenye chama hasikilizwi. Tunataka tuweke kumbukumbu sawa kwenye kikao hiki kwamba lazima kwanza sasa hivi tuko kwenye mfumo, tukawatoe kwenye mfumo wetu wa chama. Na madaftari ya mabalozi kule wakafanya nini? Wakatoke, au sio? Waligombea, wameshajiondoa. Kwa hiyo tukisema tutubaki hivi, ipo siku yatakuja kuchukua fomu, kadi zetu yanazo, yatabaki nazo huko. Kwa hiyo hawa kwa kuwa wamejiondoa wenyewe, na ndio maana sisi tumekuja kwenu kuomba ridhaa kwamba sasa tunawatangaza rasmi si wanachama wetu, na waturudishie kadi zetu na wakatoke kwenye madaftari yetu na mfumo wa chama. CCM oye! Moja, kata ya Mshangano yupo Bwana Shabani Mwamba, anatoka tawi la Muombezi. Yeye aligombea kwenye kura za maoni, aligombea mwenyekiti wa CCM, mwenyekiti wa mtaa kupitia tiketi ya CCM. Alipodondoka akaenda kugombea mwenyekiti kwa CHADEMA. Huyu si mwanachama wetu kuanzia leo, na tunaomba afutwe kwenye mfumo wetu wa chama na kadi yetu aturudishie. Mwingine anaitwa Noel huko huko Mshangano, Noel Mgani, anatoka tawi la Mshangano. Yeye kwenye kura za maoni aligombea mwenyekiti, maana alikuwa ni mwana CCM, lakini kwenye uchaguzi alikuwa wakala wa CHADEMA. Sasa tunamwambia ameshatupisha, lakini tunamtangaza kwamba si mwanachama wetu tena, na tunaomba aturudishie kadi yetu na kwenye mifumo ya chama afanye nini? Atoke. Mwingine anaitwa Wilson Kayombo, na huyu tunasikitika kidogo.
Hapana.
Huyu alikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya. Yeye anatokea Mitendewawa. Yeye hakugombea, lakini alikwenda kugombea uwenyekiti kupitia chama cha UDM. Nafasi yetu kwanza imeshaondoka, lakini na si mwanachama wetu tena, na tunaomba afutwe kwenye vitabu vyetu na mifumo yote ya chama na kadi yetu aturudishie. Msamala kuna Bwana Vincent Nyerere, huyu anatokea Makinginda. Kwenye michakato ya kura za maoni aligombea uwenyekiti wa mtaa wa Makinginda. Kura zilivyokuwa hazikutosha, alikwenda kugombea uwenyekiti wa CHADEMA mtaa wa Makinginda. Kuanzia leo si mwanachama wetu tena, tunamfuta kwenye mifumo yetu na tunaomba aturudishie kadi yetu kwa kuwa amejiondoa mwenyewe na hatutamtambua tena. Lakini mwingine huko huko Msamala anaitwa Yosefa Haule. Yeye anatoka tawi la Jakaya Mkuzo. Yeye aligombea ujumbe wa serikali ya mtaa kupitia Mkuzo kwenye kura za maoni. Kura ambapo hazikutosha akatoka kwa nafasi yake kwenda kugombea ujumbe kupitia CHADEMA mtaa ule ule wa Mkuzo. Kuanzia leo si mwanachama wetu na tunataka afutwe kwenye mifumo yetu ya chama na tunamtaka arudishe kadi yetu kuanzia sasa. Lilambo kuna Kamili Usitawete, huyo atoka Sinai. Yeye hakugombea chochote, alikuwa ni mwanachama wetu wa sisi. Kwenye chama kura za maoni hakugombea chochote, lakini akapatwa na tamaa kwenda kugombea uwenyekiti kupitia ACT Wazalendo Sinai. Kuanzia leo si mwanachama wetu na atoke kwenye mifumo ya chama na tunaomba aturudishie kadi yetu ya CCM. Seed Farm kuna mtu anaitwa Edward Mikao, yeye anatokea mtaa wa Unangwa. Huyo yeye hakugombea kwenye CCM, lakini alikuwa ni mwanachama wetu halali mzuri sana. Lakini kupitia uchaguzi aligombea ujumbe kupitia CHADEMA. Kwa mujibu wa katiba ibara ya 13, Ameshajiondoa wanachama yeye mwenyewe. Tunaomba afutwe kwenye mifumo yetu ya chama na aturudishie kadi yetu ya sisi. Hao kamati ya siasa imeona ije kwenu kwa kuwa waligombea kwa tiketi ya vyama vingine, si wanachama wetu tena, wamejitoa wenyewe, wala hawahitaji vikao. Halmashauri kuu ilizie kwamba wafutwe kwenye mifumo ya chama na tunataka waturudishie kadi zetu za CCM.
Hiki chama kinaongozwa kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu. Kama tulivyokuwa tumesomewa ndani na tunajua hilo, mwanachama yeyote ambaye amefikia hatua ya kuondolewa wanachama, ujue amefanya usaliti. Kama alivyosema katibu, ametusomea kanuni na sheria na taratibu. Haiwezekani leo mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ana kadi ya Chama cha Mapinduzi, amegombea uongozi kupitia Chama cha Mapinduzi, ameshindwa. Kushindwa ni jambo la kawaida kwenye utaratibu wa ushindani wa vyama. Mnapogombea viongozi, mmoja anashinda, mmoja anashindwa. Lakini wengine walifikia mbali, wakaondoka, wakahama chama, wakaingia upinzani, kitu ambacho huwezi kumvumilia kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi.